Nilikuamini kama ramani ya maisha yangu. Kila
Nisikilize vizuri ndugu yangu. Morgan, wewe ni rafiki yangu. Sina njia yoyote ile. Nahitaji msaada wako. Nahitaji msaada wako Morgan. Nahitaji ushauri wako.
Nimekuelewa Thomas. Lakini wewe umeshakuwa msala unajua. Na kadri anavyozidi kukaa humu ndani ndio tunazidi kuongeza tatizo. Hapa mimi cha kushauri huyu tukamtupe.
Usiku ukilia kimya, moyo wangu nauliza, ni nani aliyebadilisha penzi kuwa jeraha? Tulianza kwa tabasamu, mikono yetu pamoja, ahadi zilipaa juu kama ndege angani, lakini nyuma ya pazia kulikuwa na giza, siri zikichoma moyo wangu taratibu. Niliamini mapenzi yako ni makazi, lakini ulijenga ukuta wa uongo. Kila neno uliloniambia lilikuwa kivuli cha ukweli. Valentine, Valentine, machozi yangu yanalia. Mapenzi yamebaki kuwa historia, usaliti umechora maumivu moyoni, na siri zako jika. Nilipenda kwa dhati bila kujificha, lakini wivu na siri zimetua kimya kimya. Nilikuona macho yako yakibadilika, maneno yako hayakuwa yale jana.
Njoo vizuri.
Moyo ulianza kunong'ona kwa maumivu kwamba kuna ukweli uliofichika.
Maudodo, nimekushuhudia kwa macho yangu mawili ukizungumza na Thomas.
Labda siku moja ukweli utaonekana na macho
Hivi umeamua kunitia aibu hapa msibani, si ndio? Umeamua kunizalilisha, si ndio? Unataka uniambie kwamba umerudiana naye tena?
Nisikilize James. Mimi na Thomas tunajadili kuhusu msiba. Hakuna chochote tulikuwa tunajadili kingine hapa.
Hivi wewe unajifanya una uchungu sana na msiba, si ndio, kuliko mimi? Mimi ni kama mtoto wa yule mzee. Mimi ndo nina uchungu, sio wewe. Wewe ni nani? Nisikize nikwambie kitu kimoja. Huyu mbuzi kambao, kila mbuzi atakula urefu wa kamba yake.
Usiku ukilia kimya, moyo wangu nauliza, ni nani aliyebadilisha penzi kuwa jeraha?
Kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, sihitaji nikuone hapa msibani. Changanya hizo mbega zako, ondoka. Toka! Hey! Unatakiwa uondoke nyumbani.
Tulianza kwa tabasamu, mikono yetu pamoja, ahadi zilipaa juu kama ndege angani, lakini nyuma ya pazia kulikuwa na giza, siri zikichoma moyo wangu taratibu.
Mbavu.
Niliamini mapenzi yako ni makazi, Lakini ulijenga ukuta wa uongo. Kila neno uliloniambia lilikuwa kivuli cha ukweli. Valentine.
Kwanza pole kwa msiba.
Asante.
Lakini mbona unaonekana hauna uchungu na huu msiba wa babako mkwe? Ni mkweo huyo alokufa. Thomas, Valentine Day ndio inasababisha urudishe mapenzi kwa mke wangu, si ndio? Usitake nirudishe enzi zangu za nyuma tulivyokuwa chuo. Nafikiri unanifahamu. Unafahamu ukorofi wangu mimi. Subiria kwanza tuzike, alafu mengine yatafuata.
Nilikuona macho yako yakibadilika, maneno yako hayakuwa yale ya jana, moyo ulianza kunong'ona kwa maumivu.
Nilikuamini kama ramani ya maisha yangu. Kila kona ya moyo niliandika jina lako. Uliniahidi kesho yenye mwanga na upendo.
Pole sana Violet. Najua unapitia kipindi kigumu sana kutokana na huu msiba baba yako, lakini lazima ukubali kwamba limeshatokea, maana kila sababu ina sababu, na kazi ya Mungu siku zote haina makosa, na analolipanga Mungu hakuna yoyote ambaye anaweza kupangua. Kinachotakiwa ni kuituliza akili yako. Nimekuja hapa nataka kujua ratiba ya msiba inaendeleaje, maana nje huko nakutana na maswali mengi sana nashindwa kuwajibu. Ratiba ipoje?
Nimewasiliana na kaka Frenki. Shangazi ameomba kwamba mazishi yakamalizikie kule. I mean, tunatakiwa tusafirishe msiba kuelekea kwa shangazi.
Sawa. Na vipi uliwasiliana na Frenki kuhusiana na mazingira yote ya usafiri?
Ndio. Ameniambia kila kitu. Atashughulikia yeye. Kwa hiyo sisi tunaomba tu tuwe wavumilivu huku tukiendelea kusubiri.
Nitazungumza na Maudodo aweze kuwa karibu na wewe kwa kipindi hichi. Naomba ujikaze, maana inahitaji uvumilivu kidogo.
Niliamini mapenzi yako ni makazi,
Niko nje.
lakini ulijenga ukuta wa uongo. Kila neno uliloniambia lilikuwa kivuli cha kweli.
Sikiliza vizuri ndugu yangu. Morgan, wewe ni rafiki yangu. Sina njia yoyote ile. Nahitaji msaada wako. Nahitaji msaada wako Morgan. Nahitaji ushauri wako.
Nimekuelewa Thomas. Lakini wewe umeshakuwa msaada unajua. Na kadri anavyozidi kukaa humu ndani ndio tunazidi kuongeza tatizo. Hapa mimi cha kushauri huyu tukamtupe.
Morgan, tutamtupa wapi?
Bwana, nusu shari kuliko shari kamili. Nisikize ninachokwambia Thomas. Leo usiku itabidi tufanye na zoezi la kumfukia kwenye mida ya saa 7 au saa 8. Tutakuja kwa lengo la kwenda kumfanyia hilo zoezi nilokuambia.
Kweli
Ndio.
tutafanikiwa?
Tutatafuta sehemu ya kumtupa, lakini sio aendelee kukaa humu ndani. Umenielewa bro? Kuwa na amani.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi na urafiki wetu na muda mrefu sana. Kwa hiyo nitakutunzia siri hii kwa sababu limeshatokea. Maji yakishamwagika hayazoleki. Okay. Acha mimi niende sasa hivi nyumbani. Baadaye nitarudi kwa ajili ya zoezi usiku.
Usiku ukilia kimya, moyo wangu nauliza, ni nani aliyebadilisha penzi kuwa jeraha? Tulianza kwa tabasamu, mikono yetu pamoja, ahadi zilipaa juu kama ndege angani, lakini nyuma ya pazia kulikuwa na giza. Sipaa juu kama ndege angani, lakini nyuma ya pazia kulikuwa na giza. Siri zikichoma moyo wangu taratibu.
James. Za asubuhi James.
Salama tu, sijui wewe.
Nashukuru Mungu. Samahani, nilikuwa nataka kujua habari ya msiba yanaendeleaje endeleaje.
Ratiba iliyokuwepo sasa ni usafirishaji tu wa mwili, maana dada wa marehemu anahitaji mwili usafirishwe tukafanyie maziko kule kwao. Na hata hapa nilikuwa nikizungumza na Frenki, tulikuwa tukiliweka sawa jambo hili. Kwa hiyo nafikiri mpaka kufika jioni tutakuwa tunaanza sasa safari ya kusafirisha mwili.
Kumbe ratiba zishapangwa kila kitu. Haya, ngoja tuangalie baadaye na sisi tujiandae twende kwenye msiba. Sawa?